E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na Sports Update inapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, yani pale ambapo utahitaji rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Standard na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari, basi ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint ambazo zinauzwa pekee pale KP Auto Color. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wewe ni fundi wa magari, unapaka rangi magari, karibu sana KP Auto Color. Pia unamiliki garage, karibu sana KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @KPAutoColor, ndio ambapo wanatupa udhamini mkubwa sana leo hii kwenye Sports Update. Sports Update hapa tuangazie mchezo wa leo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mabingwa watetezi Yanga bwana leo wanaingia uwanjani kutegua mtego wa kurudi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu kukabiliana na JKT Tanzania. Hii ni mechi ya raundi ya tatu ambayo inapigwa leo Jumatatu Agosti 24, 2026 kwenye uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni. Kisha Coastal Union na TRA United zitakutana saa 2:30 usiku kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, nikimaanisha Tanga. Yanga inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na mwanzo mzuri wa msimu baada ya kuanza kampeni ya kutetea taji la ligi kuu ikishinda bao 3-1 dhidi ya Namungo ugenini. Baada ya hapo ikaichapa Coastal Union bao 4-1 nyumbani. Matokeo hayo yanaifanya timu hiyo kuingia kwenye mchezo wa leo ikiwa inajiamini zaidi, lakini kocha wake Manqoba Mngqithi amesisitiza kuwa hawapaswi kutazama matokeo ya nyuma ya mpinzani wao ambaye ni JKT Tanzania. Lakini fahamu kwamba ushindi wa mechi mbili za kwanza ikifungua jumla mabao 7 na kuruhusu mabao mawili iliiweka Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara kabla ya Simba kushinda juzi na kuishusha ikifikisha pointi 9. Yanga ikipata ushindi wa aina yoyote siku ya leo basi itarudi tena pale kileleni. Matokeo ya JKT yaliyopita hayakisi chochote kuelekea mchezo wetu wa leo, alisema kocha Manqoba Mngqithi katika press conference ya jana akiwa na waandishi wa habari kujiandaa na mchezo huu wa leo. Anasema kwamba anaifahamu JKT Tanzania, wana mwalimu mzuri, kipao cha Lamanda Ramadhani pia ni mzuri, Ali Msengi, lakini pia pamoja na Pasco Musa ambao wako vizuri kabisa, lakini pia nafahamu viungo wao kama kina Bajana Sospita ni wachezaji wazuri na wanaweza kucheza mechi kubwa, alisema kocha wa Young Africans ambaye ni South Africa. Kwa upande wa wapinzani wao ambao ni JKT Tanzania, mambo hayajaanza vizuri kama walivyotarajia baada ya kulazimishwa sare ya 1-1 dhidi ya TRA United katika mchezo wao wa kwanza uliochezwa nyumbani kabla ya kupoteza bao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania ugenini. Na hata hivyo, kocha Ahmed Ally amesema kwamba hawana nafasi ya kujificha na wanatambua ukubwa wa kazi ambayo iko mbele yao. Nikinukuu kwenye press conference ya jana, yeye alisema kwamba tumetoka Arusha, tuna siku ya pili, hatukuwa vizuri kwa matokeo yaliyopita. Kama mwalimu najua jukumu langu gumu ambalo tuko nalo mbele yetu ni mechi ngumu, kucheza na bingwa mtetezi haiwezi kuwa rahisi kwetu, ni vile vile kwao pia haiwezi kuwa rahisi, amesema kocha huyo. Lakini pia kwa upande wa wachezaji siku ya jana, bwana nahodha wa JKT Tanzania ambaye anaitwa Edward Songo alikiri ugumu wa mchezo huo, huku akisema kwamba kikosi chake kinajua maeneo walipokosea katika michezo iliyopita na kinapaswa kurekebisha upungufu wao au mapungufu yao dhidi ya mabingwa wao watetezi ambao wanaweza kucheza nao siku ya leo. Na akaongezea kusema kwamba haiwezi kuwa rahisi, muda mwingi tunakutana na Yanga, haijawahi kuwa mechi rahisi, tunajua wapi tumekosea kwenye mechi zilizopita, amesema nahodha wa JKT Tanzania. Kwa upande wa Yanga, mchezo huo pia unaweza kuwa kipimo kingine kwa kikosi chao baada ya kuanza msimu kwa matokeo mazuri. Kipa wa Yanga Abu Twalibu Msheri yeye amesema kwamba anaamini ukaribu wa ratiba ndio unafanya michezo kuwa migumu zaidi, akisema kwamba hakuna timu inayoweza kuchukuliwa kirahisi kutokana na matokeo yake ya nyuma. Nukuu ya Abu Twalibu Msheri kwenye press conference ya jana anasema kwamba mechi zipo karibu sana, hazijawahi kuwa rahisi. Nadhani ndio kitu ambacho kinafanya mechi kuwa ngumu zaidi, kwa sababu timu inapopoteza haiwezi kuwa na mechi rahisi, alisema golikipa wa Young Africans Abu Twalibu Msheri. Tuangalie sasa kwa upande wa rekodi zao. Yanga inaingia kwenye mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania ikiwa na rekodi nzuri katika mechi 15 walizokutana, ambapo mabingwa hao hawajapoteza mchezo hata mmoja. Katika michezo hiyo Yanga imeshinda michezo 11 huku sare zikiwa 4, jambo linaloonyesha ubabe wao dhidi ya JKT Tanzania katika miaka hivi karibuni. Mchezo wa mwisho Ambapo walikutana timu hizo ilikuwa ni Juni 30, 2026. Yanga iliibuka na ushindi wa bao 3-0 ugenini, ukiwa ni mfululizo wa matokeo mazuri dhidi ya wapinzani hao. Sasa rekodi hiyo inafanya mchezo wa leo kuwa na maswali mengi. Je, Yanga itaendeleza ubabe dhidi ya JKT Tanzania au JKT itafurukuta mbele ya wananchi hao mabingwa watetezi? Katika mechi zao za mwisho, Yanga imeendelea kupata matokeo mazuri ikiwemo ushindi wa bao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Mchezo ulikuwa ni Mei 16, 2026. JKT sasa ataingia kwenye mchezo huu akiwa na nafasi ya kubadilisha historia hiyo, lakini kazi haitakuwa rahisi dhidi ya Young Africans ambao haijawahi kufungwa na timu hiyo katika mechi 15. Mechi 15 sio kidogo, yani mechi 15 Yanga haijapoteza, bali wametoa sare 4, Yanga imeshinda mara 11. Kwa hizo ndio dondoo ambazo nakupa kuelekea mchezo wa leo ambao unapigwa saa 12 kamili jioni pale KMC Complex. Unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani? Niachie maoni yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bado udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, yaani pale ambapo utahitaji rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kabisa kukosea. Wewe unamiliki garage, unapaka rangi magari kupata rangi bora kwa ajili ya kazi ya mteja wako, fika pale KP Auto Color. Unamiliki gari, unahitaji rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.